Hey, hiyo ndio mbwakni number one. Imagine kutoka hapa kwenda kuwekwa na mama huko. Kama ni ukweli amewekwa na mama, naishi kwa nyumba ya mama. Lakini unajua anapenda wa mama. Andrew Kibe anapenda wa mama sana. Na hiyo ndio utamu yake. Yeye unajua mapenzi ya mama, unapata mapenzi na bado unakuwa kama mtoto wake. Anakuambia baba, baba. Sasa anakupenda pia kama mama. Mama yako nini? Lakini sasa sijui kama sugar mami bado wako, venye bei ya sukari imepanda. Sijui hata na survive aje. Lakini kama amelemewa, arudi tufanye kazi. Kuna nafasi kubwa tutafanya job. Asijali. Usiwekwe Andrew, usiwekwe na wa mama na sisi mandugu wako tuko. Unaelewa? Tuko. If you're going through any rough time, any hard time, just reach out, we will sort. Yeah.
Uko ready hata kumlipia ticket ya ndege akuje in case kama ako bankrupt hivi?
Akisema hata kesho. Kampuni yangu inaitwa Tripigo Tours. Itamlipia nini return na kuja hata na huyo mama yake hapa. Waishi hapa.
Na alafu akisema anataka endorsement, kwa sababu wewe ni mtu wa connection, sijui kama unaweza wapatia.
Andrew Kibe, hey. Andrew Kibe kuna connections mingi tunaweza mtafutia. Lakini labda tu ya condom. Labda tu ya condom, advertisement ya condom. Lakini ati yo hizi vitu naona tunafanya sijui Velvex, sijui Kenso hizo. Hakuna mtu anaweza mpea. Labda advertise na ti pia tu hao watu wa condom wakikubali. Yeah.
Kuna chances anaweza kataliwa pia.
Wengine hata hiyo condom ataambiwa ah, ah, ah.
Mbona unaona anaweza kataliwa?
Wewe unajua Andrew Kibe bwana. Andrew Kibe, I like how he shoots straight. I like how he talks straight. But then, as we humbled ourselves to work with corporate. Sijui kama live ya Andrew Kibe unaweza watch na baba yako wewe. Unaweza watch na sister yako. Unaweza taka mtoi wako watch. Alafu.
He's too ratchet for any brand endorsement, sio?
I don't think he has ever wanted to go that direction. Direction. Tangu awache bwana, unajua tangu a backslide imekuwa.